Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na somo letu la Madrasatul Hajj, chuo cha hija, na tutaingia mada ya 13, ni mwendelezo wa mwisho kabisa wa anwaa al-hajj, aina za hija, na tutaingia sehemu ya tatu na ya mwisho ambayo inaitwa al-Qiran. Naam, ndugu zangu Waislamu, ihramu hii ya hija al-Qiran maana yake ni kukushanya katika ibada yake, akakushanya baina al-umra wal hajj, umra na hija, lakini biihrami wahid, wa ihram moja, bihaithu yuaddi al-umrata, ambapo kwanza atatekeleza ibada ya umra, wa yabqa muhriman, na atabakia hivyo hivyo ila an yatahallala min umratihi wa hajjihi yawm an-nahr, mpaka atakapojitoa katika kuvaa ihram ya umra yake na hija yake siku ya kuchinja. Kwa hivyo hiyo unaita al-Qiran. Ama talbiyatuhu ni kusema labbaika umratan wa hajjatan, nimeitika kwa ajili ya kufanya umra na hija, au ataweza kusema labbaika bi umrati wa hajjatin. Kwa hivyo hizo ndio talbia, na inaweza au anaweza akatanguliza katika talbia yake al-umra ala al-haji, au anaweza akachelewesha au akafanya kinyume chake, vote iko sawa. Naam. Ama hukumu ya aina hii ya al-Qiran inajuzu biittifaq, makubaliano ya wenye ilmu, na hayo ndiyo aliyofanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hija yake ya alwadaiya, hija yake ya mwisho ya kuaga. Wa huwa mimma yakhayyaraha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ashabahu bifi'lihi, na hayo ndi yale ambayo aliyo yaeka khiyar mtu kuchagua, akawaambia masahaba zake kwa kitendo chake, kama ile hadithi tuliyopita ya Aisha radhiyallahu anha aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man arada minkum an yuhilla bihaji wa umrata falyaf'al. Au katika hadithi nyingine ya hadithi Ar-Rabi' amarahu ba'da ashabihi, aliwaamrisha baadhi ya masahaba zake biqaulihi, kwa kusema man kana mahu hadiyu, yeyote ambaye atakuwa na kichinjo, falyuhilla bihaji, basi ahirimie kwa ibada ya hija, ma umra, pamoja na umra, thumma la yuhillu hatta yutimmahuma jamia, kisha hatokuwa au hatotoka katika ihramu yake mpaka atimize ibada zote hizo mbili. Naam. Ama upande wa alhadi, kuchinja, je, alinuia aina hii ya alqiran, je, atakuwa na kuchinja? Ndugu zangu Waislamu, katika suala hili kuna khilafu kwa wenye fikhi juu ya ulazima wa kuchinja ya yule ambaye alinuia alqiran. Baadhi yao waliosema kwamba sio lazima kwa kuleta dalili ya mafhum mukhalafa kwa kusema Allah subhanahu wa ta'ala, faman tamatta bil umrati al hajji famastaysara min al hadi, kwa yule ambaye atakayefanya ibada ya umra na hija basi atachinja kwa wepesi wake kile ambacho anakiona chepesi. Kwa hivyo aya imetamka yufidu ujubi alhadi, Inaonyesha kwamba ulazima wa kuchinja ala mutamatti, kwa yule ambaye aliweka nia ya tamattu, ya hali ya tamattu. Wa mafhumuha, na kinachofahamika katika aya hiyo inaonyesha kwamba anna man lam yatamatta, yule ambaye hakufanya ibada ya tamattu akafanya umra kisha baadaye akatoka katika umra akaingia katika hija, kama mfano huyu qarin, laisa alayhi hadha alhadyu, hatakuwa na kichinjo kwa sababu ametoka katika aya hiyo. Kutokana hii dalili hii au hoja hii, Sheikh wetu Al-Khalili ndiyo anayotegemea katika kuitoa au kuiangusha hukumu ya ulazima wa kuchinja. Naam. Na jumhur ahli ilm, kundi kubwa la wenye ilmu, wao wanasema kwamba alhadiyu wajib, kuchinja atalazimika kwa huyu alqari, na wakatoa hoja mbalimbali kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichinja na alikuwa yupo katika ibada ya alqiran, na vitendo vyake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vya ibada ya hija vinaeka wazi, vinatufahamisha wazi pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya jumla jamala, walillahi ala nnasi hijjul bait. Naam, na vile vile kauli yake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nnas khudhu manasikakum, enyi watu chukueni ibada zenu. Kwa hivyo hiyo ndio kauli ambayo anaiimil na kuichukua Sheikh wetu Al-Muhaddith Al-Qannubi, haithu wasafahu biqawlihi wa huwa adh-dhahir, na kauli hii ambayo ya jumhur ndio kauli ambayo iko wazi kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizo ndio khilaf baina ahli ilm kuhusu kuchinja. Ala kuli hal, kwa yote ambaye atakamata katika hoja katika hizi mbili, basi insha Allah faqad istamsaka bil urwati al-uthqa. Tutosheke na hapa insha Allah. Naktafi bihadha alqadr. Rasulullah sallallahu Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.